Dacota, sasa hilo zoezi la nini mwenzangu?
Eh?
Kazi yake nini yani?
Hapa bwana anafanya maandalizi ya kunyanyua kombe.
Kombe lipi sasa? Maana mnasema kwamba hamwachi, tofauti na lile la Mapinduzi Cup ambao tayari mmeshalikosa.
Kwa sababu kama vile umepata kuona ili kombe la NBC sasa hivi ni kubwa, halafu zito, inabidi kidogo uwe na afya. Ukiwa na afya gogo unaweza likakudondosha. Sasa huu uzito unanyanyua hapa ni kama kilo 45 hivi. Sasa na lile kombe hata kama likiwa chini na uwezo wa kulibeba, na pia nitakuwa na nguvu nyingine za kuweza kubeba makombe mengine, kwa sababu yako kama baada ya hili kuna mawili, kuna lile la FA na ngao ya jamii pia mapema kabisa naifanyia mazoezi mapema, kwa sababu hitimisho lilikuwa ziwe tatu.
Na ngao ya jamii mazoezi kabisa. Kwa namna
Bahati mbaya lile la kule Zanzibar limetuponyoka. Kwa hiyo sisi tutafidia ili la nini linaitwa ile Community Shield ile inayokuja, naifanyia mazoezi pia.
Kama umesema hili lina kilo 45, lakini kwa lile la ligi kuu NBC ulivyoliona lile ukikadiria kama lina kilo ngapi?
45 45 haliwezi kufika, itakuwa adhabu sasa kwa wabebaji. Kwa sababu hiki usione kama nabeba hivi kirahisi rahisi, ni kwa sababu tu na train muda wote, ni kilo nyingi sana. Kwa hiyo linaweza likawa 20, sasa likiwa 20 si nakimbia nalo mpaka sijui wapi, natoka nalo Taifa mpaka Jangwani.
Kwa hiyo ni bora zaidi ufanye mazoezi ya kunyanyua kile kikubwa kushinda kile lenyewe.
Na siku zote ukiwa una train kitu, train extra. Kama una train labda kuperform dakika 90, basi fanya hata dakika 120, huenda ikatokea hapa na pale mchezo ukasogea, unakuwa na nguvu ya kutosha. Kwa hiyo hapa nimetrain kubeba lile kombe kwa kukimbia nalo zaidi ya kilomita 30. Wewe mwenyewe unajua pumzi yangu huwaga unaiona siku ya Mwananchi. Kwa hiyo nitazunguka nalo sana.
Haya bwana dada.
Yani wataniona mitaa mingi.
Utamuona mitaa mingi Dacota na kombe lake la NBC. Haya, twende kwa hayo mazoezi hilo la kombe lingine sasa.
Hii inajionyesha kabisa. Si umeona ilivyokaa? Hii ngao ya hisani na yenyewe 40 na ngapi? 5 hapo imeandikwa.
45 naona.
Ehe, umeona? Kwa hiyo na wewe pia tunafanya hivi. Si ndio unabeba hivi? Umeona? Kwa hiyo niko tayari. Lile la Zanzibar, la nini lile la FA mazoezi yake na yenyewe yapo.
Haya bwana Dacota akiwa anatuonyesha hapa namna ambavyo watanyanyua makombe yao. Umeweza kushuhudia hapa kilo 45 45, ingawa yale kule hayafiki, lakini sasa yeye anakuambia atakimbia umbali mrefu kweli kweli kwa sababu ana mazoezi ya kutosha. Wacha tuone mambo yatakavyokuwa. Bwana umejipanga, sio mchezo.
Mimi mwananchi bwana, yani naipenda timu yangu kiasi kwamba naipenda alafu naisupport, alafu kama vile unavyoweza kuona mavazi ambayo tumeandaliwa sasa hivi, unaendea disco, unaendea popote tu gym kama hili.
Kama vile ambavyo unaonekana.
Tizama, nimeanzia chini kwenye anta mpaka juu namalizia. Yaani hapa ambacho kitu pekee yake ambacho sio cha GSM ni hizi gloves, na nina hakika zitatoka.
Na kofia
Ya na kofia kidogo, lakini kofia pale GSM anta unanunua Puma ipo. Hili hapa Lifeway ambao liko hivi na nyewe unalishika hivi. Umeona? Kwa hiyo vitu vyote tushajiandaa navyo. Hii pia umeona ina kilo ngapi? Ina kilo 25.
25.
Lile Lifeway alifiki. Kwa hiyo na lenyewe pia unaweza ukakimbia nalo popote.
Jamani, Dacota kajipanga kweli. Tuko naye hapa kuzungumza naye kwa namna ambavyo yeye anaona mambo yatakuwa, lakini anaamini ya kwamba hata kama kombe la Mapinduzi wamelikosa, lakini FA, lakini umeona ngao ya hisani, lakini pia na ya mwakani hiyo, lakini pia katika ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambapo leo wanakwenda kucheza mchezo na CoastalUnion.
Ya mwakani.
Wakishinda mchezo huo basi itakuwa rasmi Young Africans Sports Club mabingwa ligi kuu ya NBC 2021 2022, na kama hawatoshinda kwa mchezo wa leo basi safari itakuwa inaendelea kwa michezo ambayo itakuwa imebakia. Dacota, tuna vingi bwana natamani kuzungumza na wewe. Wewe mwenyeji mjini.
Okay. Ndio. Sasa tukakae kwa mbele kule. Huku nilikuwa nimejificha chemba. Twende mbele kidogo tukapate kuzungumza.
Ni Hamisi Dacota, unaweza kumuita Dacota de la Vida kutoka Clouds Media, mtangazaji lakini pia mtayarishaji wa vipindi mbalimbali, hususan kwa wale ambao wazee wa kudance, mambo ya maboringo boringo hivi wanaelewa nini balaa lake pale Weekend Bonanza, shughuli inakuwa ni pevu kweli kweli pale Mama Lendi pia mambo yanakuwa yako hivyo. Naitwa Jane, mwenzangu ni Asha Kabuga, tunazungumza naye Dacota de la Vida, unaweza kumuita mwananchi kindakindaki. Niliona wachambuzi kilele cha wiki ya mwananchi pale walianza kumchambua mpaka Dacota, wachambuzi wa soka kana nasema bwana huyu jamaa, baada ya ile tamasha tu lilivyoisha, wakasema huyu jamaa anaupiga mwingi kiasi kwamba tunashindwa hata kumuelezea, kama unamwagika unamwagika tena, kutokana na zile mbio, kasi, vibe ambayo ulikuwa nayo siku ya mwananchi. Dacota bwana, uko vizuri sana.
Yeah, nashukuru. Unajua ukiwa unafanya kitu kwa kukipenda kutoka moyoni basi lazima utakuwa unafanya zaidi. Sasa hizi shughuli sisi ndo maisha, yani mimi sijioni kama niko kazini, najiona kama niko eneo ambalo la kufurahi.
Wewe na ukiona vile wachambuzi wanakuzungumzia, watu mbalimbali wanasema bwana huyu jamaa anafanya kazi nzuri sana, kwako huwa inakuwa ni faraja kiasi gani?
Unapata faraja kwa sababu kwanza kuna wengine, unajua hii game mimi naweza nikawa namfahamu mchambuzi, namfahamu kwa kupitia kazi yake, hatujakutana na wengine tunakutana nao, lakini wale watu wa mpira bwana, wakikupa credit inabidi ushukuru kweli kweli, kwa sababu wale watu wa mpira ni watu wanajua vitu vingi. Inaweza akakutizama tu hivi akakwambia kitu. Kwa hiyo akikupa ubora, akikuthibitisha kwa kile ulichokifanya ni kizuri, basi inabidi uyachukue yale mambo yake alokuambia, uyaweke katika fikra zako. Sasa kwa wale ambao mimi nasemaga feki atashiba, lakini mimi bado na njaa ya mafanikio, sioni kama kuna kitu kikubwa nimefanya. Kwa hiyo naona bado, labda nikwambie hapa, nakaa nawaza kama nitapata tena nafasi ya kuwepo Mwananchi ya msimu huu pia, nafikiria naweza nikafanya zaidi ya vile kama nitapata nafasi, manake tunakuwaga wengi mpaka kuchaguliwa si mchezo.
Mbona mnakuwa wengi?
Sasa nafikiri Yanga ina mtu mmoja.
Mimi nilijua kwamba labda unapigiwa tu simu, bwana Dacota, njoo usimamie hii issue.
Hamna. Wengi, kuna kila mtu anakuja na mawazo yake nini nini pale. Kwa hiyo inategemea wewe, ukipata nafasi, ukichaguliwa, basi mambo yanakuwa mazuri, umepita.
Mara nyingi Dacota tunaona mtu ukishakuwa tu kwamba wewe ni mtangazaji ama ni mtu maarufu, labda tuseme kwamba unafanya kazi media, ikijulikana umejitambulisha kwamba bwana mimi ni shabiki wa timu fulani, hata kama haufanyi vipindi vya michezo, basi watu kuna namna fulani hivi wanakutafsiri, huyu hivi, huyu vile, kutokana na vile ambavyo wewe umejiweka. Na kuna baadhi ya watu huwa wanafika mbali zaidi, wanasema unaweza ukawa unawagawa mashabiki zako, kwa maana wewe ni mtangazaji, unatayarisha vipindi pia vinasikilizwa ama vinaangaliwa na watu tofauti tofauti. Wewe ilikuwaje mpaka ukaamua kwa sababu ujitangaze wazi kwamba mimi ni shabiki wa Young African Sports Club?
Cha kwanza ambacho nilikiweka katika nafsi yangu, football is not a war. Umeona, ama sports is not a war. Sio vita. Sio, umeelewa? Na sports toka taifa hili linatengenezwa, ile vyama vile mikusanyiko ya watu ndio vilijenga taifa hili kwa kuweza kubadilishana mawazo, kupeana fikra na kutengeneza mipango. Sasa hatuwezi wote kuwa rangi moja, haiwezekani. Umeona wewe mlight, mimi hapa mweusi, kuna Bi Aisha pale katikati mnaitaga maji ya kunde labda kidogo, akipata naye neema zilizopitiliza atakuwa kama wewe, si umeelewa? Au akinywa maji ya kutosha. Kwa hiyo hatuwezi wote kufanana, na ndio maana unaona sasa kuna hiki, kuna hiki, kuna kile. Mpira, michezo ni furaha, ni urafiki, ni mashindano ambao mnashindana kwa nia ya amani kabisa. Sasa nitakushangaa wewe ambaye utaniuliza eti. Kwanza hiyo naichukiaga sana mimi. Alafu mimi naonaga hawana point. Yaani wewe unaonyesha upande wako, unatugawaje sisi washabiki wako? Mimi nyingi mno, mimi mwenyewe mnanigawa kwa sababu mimi mwenyewe sitamani kuwa na rafiki mshabiki wa Simba.
Ndio unakutana nazo hizo eh?
Sasa
Wasikilizaji wako
hao mimi hao wanaonisikiliza mimi mwenyewe wananigawa. Mimi mwenyewe natamani niwe na watu wangu wote wa Yanga kama wanataka staili hiyo. Kwa sababu haiwezi kuwa hivyo. Umeona, sisi tunahudumia watu wote. Unapokuja masala ya mpira unabaki na mpira wako, ili mradi usipitilize, usivunje kanuni, labda usitukane. Yani hivyo ndio vitu ambavyo vitakiwi, lakini utani fresh, kutaniana hapa na pale poa. Mimi waga wanakuja wananitukana.
unaweza vipi kuzihandle hizo pressure?
Natukana na mimi. Nakwambia. Nakwambia mchana kweupe.
Kwa mtu akikutukana
Tukana hadharani na kufuata na mimi ndani na kujibu. Wewe una moyo, mimi nina moyo pia. Sasa kikikuchoma basi ujue na mimi nimechomwa vile vile. Sasa kwa nini tutukanane? Watu wazima kabisa unanitukana ili iweje? Yaani kwamba watu wote tuishi katika fikra zako, haiwezekani. Ukinitukana hadharani mimi nakuja inbox na kutukana. Wananiona ambao wanajua na watukana. Kwa sababu huwezi mimi kunipiga eti piga huku nikugeuzie huku, mimi hiyo sina. Mimi naishi Kiarabu. Sasa haki.
anaitwa Dacota de la Vida. Kama angekuwa ni fundi basi tungesema kwamba anakata vitambaa na kushona.
Nakata na kushona. Yaani hapa nakata na kushona na dalizi pia.
Haya bwana Dacota, nataka kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Ukikuangalia wewe ni kijana, wengi wanasema kwamba bwana alikuwa washabiki kipindi hicho wa Simba sijui na Yanga ilikuwa kwanza wazee, kulikuwa kuna historia fulani, mtu ndo akapenda naye akaanza ushabiki, alipokuja tu kuzaliwa na kujitambua akawa hivyo. Wewe ilikuwaje ukaamua kuishabikia Young Africans Sports Club?
Mimi cha kwanza labda nikwambie, mimi wazee wangu wote walikuwa watu wa sports. Mama yangu alikuwa mwana netball bora tu, watu wanamfahamu. Hii ndo Hamisi Waziri Mwenda ambaye alikuwa mbunge wa CAF. Pia wanaomfahamu Abed Ramadhan Dacota wanamjua, Dr. Mshindo Msolla. Kuna wazee wengi, Mrage wa Kabange. Wengi kwa mfano watu kina Ali Mayai, kina nani, tunafahamiana vizuri kwa sababu tumetoka eneo moja na wanajua kila kitu. Kwa hiyo wanafahamu sisi nyumba yetu ilikuwa ni aina gani. Babu yangu mimi alikuwa ni refari wa kimataifa, anaitwa Hamisi Waziri Mwenda. Mjomba wangu mimi ameshachezea timu ile ya Mirambo, unaijua Mirambo ile ya Tabora ile? Kaipandisha kutoka daraja la 3 mpaka ikaenda Premier League na hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu wa sports. Sasa ukiniuliza Yanga niliipendaje, nakumbuka nilipokuwa mdogo kuna mechi moja hivi Yanga walicheza na Simba wakashinda goli 3. Goli alifunga Sanif Lazaro, kama nitakuwa nakosea mtanikumbusha, niko mdogo sikumbuki vizuri. Sanif Lazaro, Sanif Lazaro, Thomas Kipese.
Wataweka sawa.
Sasa sijui na sio kwa inaitwa Makumbi Juma, yani huyo alofunga goli la 3 leo simkumbuki, lakini Simba alilala 3-1. Yanga walivaa jezi za nyeusi kama nyeusi, kama zina visu visu hivi. Kuna jezi moja ya zamani sana kama ina kisu kisu kinashuka chini hivi, nyeusi na njano. Simba akala 3. Uncle Thomas Kipese namsikia kabisa hapo mtangazaji, na sikumbuki ni nani lakini Kipese hivyo. Kwa hiyo toka pale siku hiyo Yanga imeshinda, uweze amini nilitoka, babu yangu alikuwa refari lakini alikuwa anapenda Simba. Tulikuwa tuna nyumba inajengwa bado mpya, ilikuwa haijaisha. Mimi nikaenda ndani nikachukua kitambaa cha njano na kijani nikaviunganisha. Tena nakumbuka niliunganisha na gundi. Nikachomeka kwenye ule mti nikaenda nikabandika juu ya nyumba ile tulikuwa tunajenga, ilikuwa imewekwa kenchi bado kufunikwa bati. Nikabandika kule, babu yangu akaja akanitiririsha. Basi toka siku ile ikawa niko Yanga, niko Yanga mtaani pale Yanga, na ule utani wa mimi na babu yangu kwa sababu ndo walionilea sana. Kwa hiyo ule utani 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 ndo mpaka leo mimi niko Yanga.
Umezungumzia
Alafu pia pale Jangwani sisi ndo ilikuwa kama sebleni tunaenda kucheza wakati wadogo. Achana na uwanja ule wa kule Jangwani kule. Hapana, Jangwani mle ndani. Kwenye ile swimming pool sisi ilokauka tulikuwa tunaweka magoli kule kule. Kwa hiyo ile swimming pool sisi ilikuwaga ndo uwanja wetu wa kucheza.
Na umecheza fresh?
Ah, kabisa.
Nafasi gani?
Mimi ningeutaka mpira wewe. Mimi kwa beki. Mimi nimecheza na watu kama kina Mohamed Banka, Faruk Kisiako namkumbuka alishacheza Yanga. Medi Azam pia alishacheza Yanga. Au tulikuwa tunaenda nao pale, wenzangu wakapata, wakawa wanaupenda sana, wakachukuliwa. Hizi umeseta hizi mimi nimecheza sana. Huyu katibu wa TFF Wilfred Kidao mimi ndio alikuwa ananipa vifaa vyake naenda kucheza mpira.
Sasa mbona kuendelea?
Sijui tu, lakini nilikuwa napenda sana sana. Kwa sababu mimi toka shule nilikuwa ni vitu viwili. Naenda na sanaa na sports. Lakini nikajikuta tu sanaa imenishika zaidi.
Umewazungumzia pia hapo wachambuzi na umezungumzia namna ambavyo soka toka utotoni ulikuwa unalitaka. Lakini pia kuna ambao wengine wangetamani kujua Dacota mzaliwa wa wapi, hasa amekulia wapi?
Mimi sisi asili yetu ni tumechanganya Tabora na Unguja. Babu yangu asili yake ni Tabora, Hamisi Waziri Mwenda. Bibi yangu ni mtu wa Unguja, mtaa unaitwa Balaste Kipande. Kwa hiyo tumechanganya, umeelewa?
Mtoto wa mjini.
Makazi sisi ni Kariakoo, Uhuru na Msimbazi. Kwa hiyo ndo
Tukiangalia Zanzibar mjini, tukija huku.
na sio hapo nimesahau kusema na Tabora pia mjini. Kama ushafika Tabora, kuna sehemu inaitwa mtaa wa Lumumba, kuna benki ya inaitwaje ile benki kubwa tu hivi, kuna Bora Shoes. Yaani ukiuliza tu ule mji pale kwa kina Dacota wapi, gorofani juu kabisa kama Kariakoo.
Haya, turudi sasa kwa Young Africans Sports Club. Umekuwa mara nyingi kuna vitu fulani unakuwa unaandika sana kwenye mitandao yako ya kijamii, hususan Instagram. Timu ikifanya vizuri, hata inapotokea haijafanya vizuri sana, basi umekuwa ni mtu wa kuonyesha kwamba unaendelea tu kuisapoti timu yako. Nini ambacho kinakufurahisha sana katika klabu yako ya Yanga?
Cha kwanza mimi naamini kwamba ipo siku mbaya kazini wanasema. Alafu ukiwa mtu wa michezo hauwezi wewe kwenda moja kwa moja, yani mafanikio mpaka unafikia mwisho, haiwezekani. Hiyo haiwezi kutokea. Hakuna.
Mimi naipenda Manchester toka niko mdogo. Nimeanza kuiona Manchester mimi ya Ferguson ile, sijawahi kuona Manchester mimi ikikosa ubingwa, sijawahi kuona Manchester mimi ikifungwa ile kama hivi sasa. Katika makuzi yangu yote mpaka alivyoondoka babu ndo balaa likaingia. Na hapo na mimi tena na Manchester ikawa da, naipenda lakini nitafanyaje?
Mpaka sasa hivi bado unashabikia?
Nayo, lakini kwa sipendi ile kindakindaki ila yani sipendi ile sasa hivi ya kufanya kwamba kiasi kwamba nakosa raha, kwa sababu mimi na tabia ya kupima kutokana na wakati. Ndio maana hata Yanga vile ilivyokuwa haiko sawa kama hivi sasa, nilikuwa naipenda kweli kweli, lakini nilikuwa najiambia ukweli. Unajua kujiambia ukweli? Yani kama unaona ndio Yanga ya kwangu nini, lakini hatuna ubora. Kwa hiyo hata hiyo Manchester, yani tabaki tu mshabiki wa kusapoti, kuonyesha tu kwamba ya kwangu navaa jezi, lakini mapenzi yale yako hayo yako kwa Yanga. Yanga ikifungwa na hisi kufa. Mama mama mama. Unajua mimi nishawahi kuzimia uwanjani.
Bwana, ilikuwa mechi gani?
Ilikuwa Yanga na Simba, alafu ile tulifungana magoli mengi mengi, ilikuwa 3-4. Jerryson Tegete anafunga goli la 3 la Yanga. Sasa mimi ile furaha ya kupitiliza nikainuka kushangilia. Kwanza mwanzo nilikuwa najisikia sikia vibaya, nikawa nasikia joto, sasa nikawa nataka kutoka nitafute sehemu yenye uwazi nipumzike. Tegete anapiga goli la 3 la kusawazisha, ni 3-3. Sasa ile furaha nilihisi kama nimeshika waya wa umeme. Kutokea pale sikumbuki, mimi nimeamka naona panga boy tu hivi, niko Temeke hospitali. Watu wamenizunguka masaa karibu 6 nimekata moto
Bila shaka hilo ni tukio ambalo huwezi kulisahau.
kabisa. Watu ambao walikuwa wanafuatilia wakati ule wanakumbuka. Aya, sintosahau. Sasa kutokea pale mamangu alikuwa Simba. Akawa ananiambia mpira hauchukuliwi vile, uchukulie mpira wanacheza binadamu, kwamba binadamu hajatimia. Leo anaweza kapatia, kesho akakosea. Chukulia kama mchezo. Sasa usiweke moyoni kiasi kwamba inafikia tu unataka kudhurika kwa sababu ya mpira. Basi toka pale. Najitahidi kwa Manchester lakini sio kwa Yanga jamani.
Haya, najitahidi kwa Manchester lakini pia sio kwa Yanga. Ni Hamisi Dacota, unaweza kumuita Dacota de la Vida. Tunazungumza naye ikiwa tunafahamu tu ya kwamba leo wanakwenda kucheza na Coastal Union wagosi wa kaya kutoka kule Tanga, mchezo ambao wa leo huu utakwenda kuamua kama Young African wanaweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 ama 2022 ama itakuwaje? Safari inaweza ikawa inaendelea, lakini ikiwa wanayanga wenyewe wanakuambia leo wananyanyua kwapa kwa wagosi wa kaya, na wakitoka hapo pia wanakwenda kunyanyua kwapa kwa mara nyingine tena katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Sijui itakuwaje, dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Naitwa Jenny, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XC MG Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Niko na Dacota de la Vida, naendelea kuzungumza naye hapa. Dacota, tuzungumzie kuhusiana na mchezo na Coastal Union ambapo mkishinda mchezo huu wa leo basi rasmi mtakuwa ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 kwa namna ambavyo wewe unauona mchezo.
Kwanza nikwambie tu kwamba hawa Coast msimu huu anatupa makombe mawili. Anatupa makombe mawili. Watatupa hili la ligi wanatupatia leo la NBC Premier League, na halikadhalika watatupa ile la Azam Federation, si ndio? Sports. Yote hao watatupatia.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho Dacota, kati na wagosi wakao ukiwaangalia na ukimwangalia pale kocha wao na wachezaji pia kila mmoja anajituma?
Ila kweli manake bwana da, nikimfikiria yule Guardiola mnene na jinsi ambavyo anapenda rangi nyekundu,
Katika Diola mnene Juma Mgunda.
basi Juma Mgunda, basi tutarajie ushindani wa hali ya juu, na haijawahi kuwa nyepesi siku yote kati ya Coast na Yanga ikawa nyepesi. Achana na yale maneno nimezungumza mapema hapa, sio anatupa makombe mawili na nini, utani tu, lakini mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa sio mwepesi. Michezo yote miwili. Kwa mfano mchezo wa leo utatoa ramani ya kuelekea mchezo ule mwingine, ule wa Moshi Arusha, umeona? Lakini nikisimama na maneno ambayo ameongea kocha wangu Profesa Nasreddine Nabi kwamba mchezo hautokuwa mwepesi, lakini amejipanga kwa ajili ya kuweza kushinda leo na kuweza kutangazwa mabingwa wa Premier League ya NBC 2022.
Kwa namna ambavyo unaona wachezaji kila mmoja, tukiacha kama timu ya African Sports Club msimu huu wako vizuri, lakini wachezaji pia tukiangalia kila mmoja anajitoa, anavuja jasho kuhakikisha kwamba timu yake inafanya vizuri. Kwa wewe unapoangalia unatamani leo kuona kikosi cha namna gani, ingawa mwalimu yeye ndo anapanga?
Natamani kuona kikosi kile ambacho kitaleta ushindi. Uzuri wa Yanga kila mtu yuko vizuri, inategemea tu na mwalimu anataka kumtumia kwa wakati gani. Kwa hiyo wale watakaoaminiwa leo nitakuwa na support. Mimi yoyote anayepangwa mle ndani na msupport. Yoyote, hata kama leo Mwakalebela angepangwa.
Hata Mwakalebela
Angepangwa mimi leo ningemshangilia.
angefunga leo, maana kitambo kasahau pengine.
Anakumbuka, sasa nakwambia ukijua baskeli bwana basi haikusumbui.
Wewe unaendesha popote.
Popote pale.
Haya Dacota, nataka tuangalie sasa katika swala zima la usajili. Watu sasa hivi kila mtu anazungumza lake. Mwingine anakuambia watani kule Simba Sports Club kwamba Aziz Ki sasa hivi anagombaniwa mitandaoni, mtu anakuambia bwana Aziz Ki kama Ronaldo sasa hivi. Kila mtu anamzungumzia, wale wanasema mmeenda kupiga naye picha tu, mmerudi huku hamna lolote, lakini wao wanamaliza michezo. Lakini tukija kwenu pia kuna ambao wanakuambia tushamalizana naye, bado tu muda ufike, kila kitu kiwe wazi. Wewe ukiangalia unatamani kuona usajili wa namna gani, ama ni eneo gani unatamani lifanyiwe maboresho na mwalimu, ingawa mwalimu yeye ndo atajua kwamba nataka sehemu fulani sehemu fulani. Wewe sasa kama mwanachama na ambaye unalijua soka vizuri,
Mimi cha kwanza naiona timu pale ilivyo, na sina ufundi sana wa ukocha, lakini hata kwa jicho la mbali unapata kuona na mwalimu mwenyewe anajua nani na nani amuongeze, kwa sababu timu tunasogea, tunakwenda kucheza michezo ya kimataifa. Kwa hiyo inabidi uwe na wachezaji kidogo experience na ni bora. Na labda tu nikwambie watoto wa mjini wana kauli yao, si litakufa jitu, si litakufa nini. Sasa tunasema yatakufa mandezi makolo, kwa sababu nisiseme sana nisije nikajikuta, unajua unapoongea sana unaweza ukapotoka ukaropoka. Ila tu nikwambie yule Hersi, wacha ujue yeye kucheza mpira na hata kutafuta wachezaji anajua. Kwa hiyo wajiandae. Ushae kuona timu unatoa shoka unaingiza panga. Umeelewa? Unatoa shoka?
unaingiza panga
Kwa hiyo wajiandae. Kifupi tu ni kwamba Yanga inazidi kuongeza asilimia za ubora. Hapo tulipo sisi wenyewe tuna asilimia 60 tu. 60 tu. Hatujafika 100.
Nyinyi hao.
Na ndo asilimia 60 tu, hatujafika 100, ndo kama unavyoona tushapiga kila mtu katika ligi. Kila mtu kachezea. Huyo Kolo kapigwa. Sijui nani bado. Kwa hiyo timu itakuwa nzuri na mashabiki waendelee kusupport timu, maneno ile ya ovyo ovyo waache. Alafu pia nilisikia eti kuna watu walichukua picha sijui wakasema yule mama alionyeshwa pale sio mama yake Aziz Ki, wakachukua picha ya Aziz Ki yuko na mama mmoja hivi mtu mzima mzee mzee, wakasema ndo mama yake. Jamani, siku hizi hata kuna Google, basi mwe mnajifunza kusoma Kifaransa. Zile picha ni tofauti, yule mama mzee ni bibi yake na yule mama alionekana pale ni mama yake mzazi. Ingia kwenye akaunti yake, kuna sehemu kamtakia heri ya kuzaliwa mama, utaona kaandika Kifaransa. Mkiwa mnapata shida mnakuja tunawanyooshea.
Haya, anasema mkiwa mnapata shida muwe mnakuja awanyoshee.
So mnakwenda tu pale bla bla, yani jifunze. Unajua utajiri wa lugha eh? Alafu lugha wala sio shida, unaweza ukajifunza lugha hata hujui kuandika na kusoma.
Hapa kwenye lugha sasa nikurudishe nyuma kidogo kwenye mazungumzo yetu. Bwana, ile wiki ya mwananchi, unajua kila mtu alikuwa anazungumza, Dacota, kama vile ambavyo nilikwambia wachambuzi bwana walikuchambua, kila mmoja anakaa anakuchambua pale. Sasa kule kuja kwa Koffi Olomide, kila mtu aliona performance ambayo ulionyesha pale, ulikuwa na vibe kweli kweli. Hii unawezaje wale kuweza kuzungumza nao vile, lakini pia inaonekana kama ni watu ambao una ukaribu nao hivi.
Yeah, of course mimi niseme tu kwamba kwa wanamuziki ambao wanafanya muziki wao Kongo, karibu wale wakubwa wote mimi ninawafahamu, so nawafahamu, tunafahamiana na tunaongea. Hata simu yangu hapa naweza nikakuonyesha. Mara ya mwisho jana tulimeongea na rapa, alikuwa Wenge Muziki, anaitwa Bill Clinton, kanitumia nyimbo yake hapa inaitwa Kalakala. Utapata kuiona kwenye site zangu. Unaongea sio na kina Fally. Fally mimi ndo nifanya naye interview akiwa Kinshasa, mimi niko hapa, tumeongea kupitia Clouds. Koffi mimi nimeingia hadi nyumbani kwake sitting room pale, nimekaa nimepiga na chai. Umeelewa?
Safi kabisa.
Kwa hiyo alivyokuja hapa hakuna ugeni, umeona, kwa sababu kupitia bosi wangu Joseph Kusaga mara kadhaa tumekuwa tunamleta Koffi hapa na mimi ndo nakuwa na muhodhi. Na kuwa naye, yani mimi ni familia ya Koffi, nikimaanisha familia ya Katela Te. Niko katika magrupu ya Kongo, yani vitu vingi.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata wacheza mpira washikaji zangu, namkumbuka mchezaji alikuwa anaitwa Azizi Makukula. Yuko Kongo Kinshasa, ambaye alicheza na wale kina nani ule Trezor Lualua, kina Nonda Shabani, ndo alicheza naye yule Azizi Makukula. Yuko kama 0.5 kidogo. Mpaka kwake kule Kinshasa Flav tumekwenda. Kwa hiyo ni network. Juma Shabani, Sodaya Bemba, Mwana Matete. Sasa huyu ndo usiseme.
Lakini Koffi Olomide siku ile vile pale kuna maneno ulikuwa unazungumza ni kila mtu alikuwa anamkosha. Natamani pia utukumbushe.
Ile nilikuwa nasema le maître le double de mer. Le maître le double de mer. Unakumbuka Mkoko alikuwa anamuita maître, yani kama kiongozi mwalimu. Sasa Koffi unaposema le maître le double de mer ni mfalme wa yani kiongozi wa nyumba nyingi, ama unaweza kumuita double king. Wenyewe wana ile ni swag tu, ni double king, lakini unasema double king. Kwa hiyo le maître le double de mer ndo maana yake. Kwa sasa siku nilipokuwa namuita, nilikuwa namuita le maître le double de mer, quadra cola man, milkshake, Shakespeare, Agbada, Makila Mabe, alafu ndo namalizia Koffi Olomide. Kwa hiyo yale majina yote yanakuwa na maana. Sasa ile lugha kidogo ndio hiyo, narudi nawaambia chambuzi kwingine Kifaransa kikisumbua sio mbaya. Google ipo, lakini japo itapotosha potosha, yake Google haijanyooka. Sasa usiende Google ukachukua kile Kifaransa cha pale ukaja nacho huku utaumbuka. Kinakuwa hakijanyooka. Kwa hiyo ni kujifunza Aziz Ki. Hivi nimesema nini?
Aziz Ki.
Mimi naye twende sijui.
Tayari? Kweli au? Dacota inawezekana ukawa unajua vitu vingi bwana.
Yeah, of course najua, lakini sasa sisi wengine tumepitia jando bwana. Umeona hii?
Ina maana gani?
Inahifadhi mwanaume, umeona wewe huna. Mimi ninayo.
Sina.
Huna, yani haionekani.
Asha, hebu angalia vizuri mimi si hapa Sina kaba.
Haionekani. Umeona? Sasa sisi wanaume umeona? Kwa hiyo hiki kimashini kinazuia mambo. Si umeona hapo nimejikuta tu Aziz Ki.
Kwa hiyo hujamalizia.
Sasa ki funguo.
Lakini ingekuwa kwangu mimi.
Siku nyingine ungesema.
Haya bwana, mimi nimefurahi kuzungumza na Dacota, lakini Dacota siwezi kukuacha hivi hivi. Mimi kukuta gym. Nataka wewe mwalimu wangu bwana.
Twende, nataka upungue kidogo. Uwe na hips don't lie.
Nipungue pungue hapa Dacota, kwenye ile kampeni ya nani zaidi bwana, mmeachwa mbali sana. Imekuwaje sasa?
Unajua kwanza sisi tuna mambo mengi, tuna uchaguzi, alafu tuna hizi kwanza unajua tumeandikisha wanachama. Umenielewa? Yani kisasa kabisa. Na umesikia tumeandikisha watu wangapi, tumepata kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu vingi. Kuandikisha wanachama ni zaidi ya shilingi 20,000 kwenda mbele. Si umeelewa? Kwa hiyo watu na wenyewe zile project kidogo kama zimewavuruga vuruga, lakini sasa hawa wenzetu, unajua ukishakuwa na stress, yaani ukishakuwa na stress sasa ile ni moja ya kujifariji. Yaani mtu anajifariji na buku lake, mimi mfia timu, ya. Sasa kuna kombe la bukubuku watapewa, sijui watapewa wapi.
Inatokea wapi?
Unajua wenyewe. Mimi nimechanga na naendelea na tunaendelea kuhamasishana, lakini sasa isiwe ile kwamba shughuli zingine haziendelei.
Msome kama mmeshindwa.
Hapana.
Mbona mkubali?
No, unajua vile ni vitu ambavyo vya wito. Unajua ukiwa na raha sana, hivyo ushakuwa na pesa ukasikia njaa.
Hili swali naleta kwako. Ushaikuwa na pesa alafu ukahisi njaa?
Sasa kuwa na njaa. Umeelewa? Alafu una kitu. Kwanza ukiwa una kitu njaa inakuja kila wakati. Sasa wale ndo sasa yani kama hawako sawa ile bukubuku ile yani nikwambiaje, yani msimu huu kilichobaki ni faraja ya kombe la bukubuku, hakuna kingine. Maana yake nisizunguke nikapita huku nikaenda huku, yani ile ni faraja kwao, wache wachange, wapate hizo wanazopata, wachukue kombe la bukubuku. Tena ndo nzuri, tumewasogeza, tumewapa challenge kidogo wanavyo washinda wanani wao wale wanaona sasa hao wametushinda uwanjani, ngoja tuwashinde kwenye 1000 moja.
Jamani, niombeeni. Naenda kuanza hapa mdogo mdogo, nimeambiwa nipungue niwe vizuri Kweli Sawa.
Uwe kama Shakira. Karibu mazoezi. Sasa hapa nitakufanyisha mazoezi kidogo, punguze punguze nyama kidogo hizi, kwa sababu kazi yako nayo ni ngumu, naona kusafiri wapi wapi. Kwa hiyo
Tunakimbizana.
mwili unapokuwa timamu ile kupitiliza, basi utaona hata kazi inakuwa nyepesi nyepesi. Kaa pale kitako.
Naombeni mniombee jamani.
Haya, leta kushikia mic. Haya, shika pembeni. Kanyaga kwanza, sogeza mbele. Kanyaga. Sogeza hiyo itakuwa. Shike.
Spidi kidogo. 5, 6, 7, natakiwa 12 hizo. 8, 4 to go, 9, 10, 2 to go. 2 to go, 2, 1, jitahidi tena. Safi sana. Haya. Unajisikiaje?
Nimeweza?
Nataka kukuoja sasa.
Najisikia vizuri.
Sasa hii haya muscles zinakaza kwa sababu sisi tunataka kuongezeka sana, ndio maana tunaweka weight kubwa. Kwa sababu unapoweka weight ndogo una burn calories, una burn mafuta, inabaki muscle peke yake. Kwa sababu unene sio muscles, unene ni mafuta. Umeelewa? Kwa hiyo umeona sasa hapo ukifanya fanya utakaa vizuri, afu mwili unakuwa fit.
Kwa muda gani sasa hapo?
Hii kukimbizana, eh?
Mbona kama umeshawishi?
No, mazoezi ni lifestyle. Mazoezi ukitaka kuyapatia iwe ni lifestyle. Isiwe mazoezi kwa sababu umejiona umenenepa ndo uje mazoezini. Ama umejiona mwembamba unataka ujiongeze mwili uje mazoezi. No. Mazoezi iwe lifestyle kama kula.
Aya, nimeshawishiwa. Taanza kufanya mazoezi jamani. Tulikuwa na Hamisi Dacota, Dacota de la Vida kutoka Clouds Media, mtangazaji huyu lakini pia mtayarishaji wa vipindi. Tulikuwa tunazungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya CoastalUnion. Umeweza kusikia vitu vingi anachotamani kukiona, lakini pia ametuonyesha mazoezi ya nguvu kweli kweli ya kunyanyua makombe kama vile ambavyo umeweza kushuhudia. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na sheli ya Big Bone. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buru Nchama. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.